Ni mashindano ni makubwa kwa hii nchi zetu Afrika Mashariki, tunaita ni klabu bingwa Afrika Mashariki, ambao mashindano haya ndio yanazikusanisha timu bingwa za nchi za Afrika Mashariki, ambao leo hapa tunakutana na timu kutoka katika nchi tano. Tunakutana na timu kutoka Rwanda, tunakutana na timu kutoka Kenya, kuna timu kutoka Uganda, kuna timu kutoka Tanzania na timu wenyeji Zanzibar, ambao hapa tunatafuta wale mabingwa wa nchi zetu za Afrika Mashariki. Na kwa mara hii, kwa mara ya kwanza Rwanda ameanza kushiriki kwa mashindano haya, ambapo kiaka yote ameanza kama kuingia katika East Africa kwa kama kuja kuungana na sisi katika udugu wetu. Mashindano haya yanaweza kuchukua siku 8 mbele, kwa sababu zilikuwa siku 2 zilishapita, siku 8 mbele, ambapo leo ni ufunguzi rasmi na siku 8 zinazokuja, ambao tarehe 20 itakuwa ndio final ya mwisho ambayo nategemea kutoka kuna ufungaji wa aina yake. Leo kwa sababu ya ufunguzi ni bure, lakini baada ya hapo tutakaa as a meeting leo jioni, tutajadili kiingilio bei gani, aidha ni bure au watapita. Lakini maono yangu kwamba wananchi waje kwa wingi ili waje kuona vipaji vya East Africa, kwa sababu kila nchi imeshikiza. Mfano Uganda tumewakilishwa na timu 5 zikiwemo timu 3 za kike, timu 2 za kiume na veterani moja kwa timu ya 6. Tanzania bara imewakilishwa na timu 5 nayo, timu 4 za kike, timu moja ya kiume ambayo iko njiani. Lakini Zanzibar nayo imewakilishwa na timu 5, timu 4, timu 6, yani timu 4 za kike, timu moja ya kiume na veterani moja. Wenzetu Kenya wako njiani nao wanakuja katika bado hawakufika, na sisi tunasubiri kuwakaribisha. Kwa kweli leo naomba watu waangalie vipi East Africa ilivyo. Tuna ufunguzi ulio rasmi na watu wanang'ara kwamba netball iko juu katika mchezo katika nchi zetu za East Africa.
It's very exciting. It's very exciting to be here. This is a very beautiful country, wonderful people. We have really been given a very warm welcome. We are excited to be here. This is a very beautiful arena, and actually it meets the standards. Although we don't have a wooden sprung floor, it's equal to the task of holding a tournament, this East African tournament. Yes.
We are so happy to be here, even if it is the first time to participate in the competition. But most of the team, it is the first time to visit Zanzibar through that competition or tournament. So we are so happy, really happy.
Zanzibar is very beautiful. I love Zanzibar, I love chakula, I love watu wako wazuri. They are very, very hospitable. I love Zanzibar. Yeah. This is my second time, yeah, to be in Zanzibar. I came last year for the course, for the Waamuzi and our coaches. So my expectation is, of course, to win the championship as Nick, so that we go back and undefeated. We are defending champions and we hope to take back the trophy.